Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja la kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifuata pale Instagram @falconlife_. Itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya. Hii ndio sehemu pekee Mwendokasi ambayo nakuletea taarifa mbalimbali kutokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na leo nakupa breaking news. Kuna siku ambayo nimeshare kukupa story kuhusiana na Rayvanny na WCB, kwa maana Diamond na management nzima kuonekana wakiwa Basata, ambako haikujulikana ni kitu gani ambacho kiliwapeleka Basata. Kukawa tuna tetesi labda walienda kumalizana kuhusu uvunjaji wa mikataba baada ya Rayvanny kutangaza kujitoa Wasafi, labda imekuwa hivi. So tetesi zilikuwa nyingi, lakini leo kumeibuka taarifa nyingine juu ya wao wawili kuonekana Basata, walienda kwa ajili ya kufanya jambo ambalo halikuwa limefahamika mwanzo. Leo nakupa taarifa jinsi ambavyo taarifa zimetufikia, kitu gani ambacho wao walienda kukifanya Basata, na taarifa hiyo tumeipata kupitia Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena, ambako watangazaji Jose Mara pamoja na Mwijaku walikuwa wakitoa taarifa hiyo. Taarifa inasema kwamba Rayvanny aliitwa Basata baada ya kutoelewana kulikotokea baina yao kati ya management yake ya Wasafi ambayo ametangaza kujitoa, lakini na yeye pia. Issue imetokeaje? Cha kujikumbusha, baada ya Rayvanny kutangaza kutoka Wasafi, watu wengi walionekana kumpongeza, kufurahia kile ambacho kinaenda kutokea baada ya kijana kuwa anaenda kujitegemea. Lakini pia Diamond alitoa shout zake kwa Rayvanny, alitoa baraka zake pia ili aweze kujitegemea yeye kama artist kwa upande wake mwenyewe bila kuwa chini ya Wasafi. Sasa kilichotokea ni kwamba siku chache baada ya ile tukio la yeye kutangaza kujitoa, alienda kuperform kwenye show ambayo ilikuwa ni ya Nandy. Ilikuwa ni Nandy Festival ambayo alienda kupanda stejini akiongozwa na mastaa wengine pia kama kina Alikiba na mastaa wengi ambao walienda kwa ajili ya Nandy Festival. Yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao walipanda kama surprise. So inavyosemekana ni kwamba mkataba wake na Wasafi bado haujakamilishwa taratibu za uvunjaji wa mkataba huo, kwa maana huyu bado ni msanii ambaye yupo chini ya Wasafi, hajamaliza taratibu za ulipaji wa fedha ambazo ilibidi alipe, ambazo watetesi inasemekana ni milioni 800 ambazo bado wanasemekana hajakamilisha kuzilipa. Hivyo kabla hajakamilisha uvunjaji wa mikataba alienda kuperform kwenye show ya Nandy ambayo Wasafi hawakuwa na taarifa nayo. Hivyo baada ya hilo tukio, uongozi wa Wasafi ukapeleka bili kwa Rayvanny ikimtaka alipe shilingi milioni 50 kwa ajili ya show ambayo alienda kuifanya bila taarifa yao. So Rayvanny baada ya kuona kiasi ambacho alitajiwa aweze kulipa kwa ajili ya ile tukio alilolifanya, aliamua kwenda Basata na kuomba msaada kwa namna moja au nyingine. Ndipo ikatokea ile siku ambayo Rayvanny aliitwa Basata pamoja na uongozi wa WCB Wasafi, alionekana Salam, lakini pia alionekana Diamond Platnumz wakiwa wameenda Basata kwa ajili ya kusikiliza hiyo kesi ambayo Rayvanny alienda kuomba usuluhishi baada ya kupelekewa bili ya shilingi za Kitanzania milioni 50 ambazo ilibidi alipe kwa ajili ya show hiyo ambayo alienda kuperform kwenye siku ya Nandy Festival. So hilo ndo swala ambalo lilimpeleka Rayvanny Basata pamoja na Diamond Platnumz. Turudi sasa kwenye pointi ya msingi. Utakumbuka hata Harmonize wakati anazungumza siku ile airport baada ya kurudi Marekani, wakati anazungumza swala lake la uvunjaji wake mkataba na WCB, aliwahi kusema pia zile show ambazo alikuwa akienda tu kushow love, sio show ambazo ameitwa kwa ajili ya kuperform, zile show ambazo alikuwa anaenda kushow love, kiwemo ile show ya Burnaboy ambayo alienda kwa ajili ya kumsupport pale Uganda, alilipishwa kiasi cha fedha kwa ajili ya show kama hiyo. Lakini pia sasa Rayvanny imekuja kumkuta ambayo inabidi sasa alipe kiasi kikubwa sana cha fedha kwa sababu tu ya kwenda kuperform bila kuwa na taarifa ofisini. Yeye alienda kushow love, hakuperform muda mrefu, lakini ile tukio la yeye kwenda kufanya hivyo linambidi aweze kulipa kiasi hicho cha fedha. So tunarudi kwenye swala la msingi pale. Kwa nini Rayvanny ametangaza kuondoka Wasafi hali ya kuwa bado ana deni kubwa ambalo inasemekana hajalilipa bado, ambalo ni zaidi ya shilingi milioni 800 kwa mujibu wa Mwijaku ambao walikuwa wanatoa taarifa kwamba Rayvanny ilibidi alipe milioni 800. So bado hakulipa, then akatangaza kujitoa. Pengine labda walimpa nafasi ya yeye kujitoa wakati huo taratibu taratibu akiweza kulipa hili deni, lakini akiendelea kufanya kazi chini ya mwamvuli wa WCB mpaka atakapomaliza deni. So kabla ya hilo kuweza kutokea, yeye alifanya show ambayo Wasafi hawakupata taarifa wala malipo ya hiyo show. So waliamua kupeleka bili yao ili Rayvanny aweze kuilipa, japo inaonekana ni bili ambayo ina consist kiasi kikubwa sana cha fedha. Milioni 50 ni pesa nyingi sana kwa show moja ambayo inafanyika Tanzania, na tutakumbuka Nandy alipewa milioni 50 na mdhamini wake kwa ajili ya kuwalipa wasanii. So Rayvanny ilibidi yeye mwenyewe apewe milioni 50. So kama hakupewa, inabidi aitoe mfukoni mwake ili aweze kuilipa Wasafi. So tunasubiri pia kusikia upande wa Rayvanny nini ambacho kinaendelea, ni kwa nini analipishwa milioni 50 kwa ajili ya ile show. Ni kweli hakumaliza deni ambalo ilibidi alipe ili aweze kutoka Wasafi? Lakini pia kutoka kwa Wasafi pia ufafanuzi ni Milioni 50 ni kiwango ambacho Rayvanny inabidi alipwe kwenye show, au ni kama faini kwa kuvunja makubaliano ya kufanya kazi nje ya mkataba wao wa Wasafi ambao inaaminika bado yupo nao na hajauvunja kwa sababu hajakamilisha taratibu za malipo ambazo ilibidi akamilishe. So watu wamekuwa na maoni tofauti, comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu kwa namna yake akitoa mchanganuo wake, wengine wakiona kama bado ni ule mwendelezo wa kile kinachoitwa mikataba ya kinyonyaji, jinsi ambavyo msanii analipisha fedha nyingi sana kwa kukeuka baadhi ya vipengele vya mkataba, lakini wengine pia wanaona ni sawa kwa sababu huu ni mkataba ambao waliingia na ilibidi uheshimiwe kwa namna moja au nyingine, usivunjwe, na unapovunjwa mkataba kuna fine ambazo inabidi zifanyike ambazo ndio kama hizi. So wengine wanaona ni sawa, wengine wanaona sio sawa. Hata wewe pia una maoni yako, acha comment yako hapo kuhusiana na hili swala. Unahisi Rayvanny alichokifanya ni sahihi au sio sahihi, ama walichokifanya Wasafi pia cha kudai bili ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya Rayvanny kwenda kuperform kwenye show ya Nandy bila ya wao kuwa na taarifa wala makubaliano ya jambo hilo kufanyika, kwa sababu kinachosemekana ni kwamba bado Rayvanny ni msanii ambaye yuko chini ya WCB Wasafi kwa sababu hajakamilisha taratibu za uvunjaji wa mkataba wake ambao inabidi alipe kiasi hicho kinachotajwa kuwa ni shilingi milioni 800 za Kitanzania. Jibu sahihi mimi nafikiri linatoka kwa Rayvanny siku ambayo atakuja kuzungumza nini ambacho kinaendelea. Utakumbuka hata Harmonize ni kama alikuwa hazungumzi, lakini baadaye alikuja kuzungumza nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So natumaini hata Rayvanny kuna siku moja atakuja, atakaa chini na waandishi wa habari, atazungumza, tutaelewa nini ambacho kinatokea sasa hivi, kwa nini alienda Basata, alilipa shilingi ngapi kuweza kutoka Wasafi, alifanya nini na nini ambacho kwenye upande wa Wasafi kilikuwa sawa au hakikuwa sawa. Nafikiri ni maoni ambayo yeye mwenyewe inabidi atolee ufafanuzi. Cha kufanya pia cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe, kulike na kucomment. Utuachie ujumbe wako hapo tufahamu na wewe maoni yako ni yapi, lakini unaweza kutufollow pia Instagram @mwendokasitv, ni follow pia personal pale Instagram natumia Falcon Life, alafu kile ki underscore cha chini pale, itakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Ladies and gentlemen, boys and girls, for now mimi naomba ni sign out, tukutane tena time nyingine kupitia Mwendokasi TV.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.